Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni siku nyingine tena na wakati mwingine tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni. Sasa leo bwana tumeamka na Princess Tiffah. Mtoto huyu kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba ukaribu wake pamoja na baba yake unazidi kuongezeka kile itwao leo.
Ya kabisa, ni kila kukicha watu na mambo yazidi kuzidi bana.
Kweli.
Yazidi kuwa mapya.
Na sasa hivi bwana tunaona yule mtoto video ambazo familia ya Diamond inakuwa inaziposti hazipostiwi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba wanatumiwa moja kwa moja kama special family.
Kabisa. Ya. Kwa mama yake anakuwa anaambia kaeni hapo ni warekodi, afu baadaye anawatumia familia nzima ya DMCB ya Mama Diamond.
Ya, inavyoonekana sasa wenyewe ndo watajua sasa wataziposti au wataziangalia tu au watazifanyaje, au sio?
Watafanyeje kweli kabisa.
Lakini Princess Tiffah au Zari mwenyewe au Nillan wanakuwa wana record video ambazo wanakuwa wanaziposti wenyewe, na kuna wanarekodi pia video ambazo wanakuwa wanatumia mama ile familia ya Diamond, au sio?
Anatumia babao. Yeah.
Yeah. Sasa kitu ambacho leo bwana Tiffah kakifanya ni kwamba walikuwa wanapiga story yeye pamoja na mamake ambaye ni Zari, na Tiffah alikuwa anaulizwa maswali mbalimbali kuhusiana na babake. By the way, tunakumbuka kwenye kipindi ilikuwa ni juzi ya kipindi kile ambapo yule mtoto alikuwa anaimba imba kale kawimbo ka karantini, au sio?
Yeah. Alikuwa anaimba ule wimbo Diamond ya kamposti.
Alafu Diamond akaja akamposti na kuonekana yule mtoto mjanja mjanja sana. Diamond mpaka akastukia akasema, mtoto akikua huyu inawezekana atanchuna sana, au sio?
Atanchuna sana. Kweli.
Sasa hivi bwana mama yake anamuuliza Tiffah bwana kwamba Tiffah, kila siku waga unamuona baba yako kwenye TV. Kila siku waga unapenda kusema mama niwekee video nani, babako anafanya kazi gani?
Yeah.
Tiffah bwana kitu alishindwa kujibu hilo swali, au sio?
Akawa na kigugumizi.
Alishindwa kujibu hilo swali.
Alishindwa, akawa na kigugumizi, akawa anawaza baba nani kweli, unaona? Anamuuliza mbona kiasi unaniambia nikuwekee kwenye TV muangalie babako, wewe hujui anafanya kazi gani?
Unajua anafanya kazi gani? Kwa hiyo design kama Tiffah alikuwa anakuwa mgumu sana kusema kwamba babake ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Lakini vile vile Tiffah ameweza kuzungumza mambo mengi kwamba babake anampenda, anampigiaga simu kila siku. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba hata yale mambo ambayo Diamond aliweza kuyaongea kwenye ile interview ambapo alikuwa anafanyiwa pale Wasafi, kwamba sasa hivi inavyoonekana ni kwamba kuna maelewano fresh tu baada ya Zarina Hassan kuandika ule ujumbe kwamba bwana unavunga wewe ni mtu wa misaada kwenye jamii yako wakati watoto wako hujui hata wanaishiishije, au sio?
Yeah. Na kila kabisa wanaishije? Yeah.
La, aliweza kusema kwamba alimpigia simu Zari wakaongea fresh na kila kitu kimeisha, na sasa hivi anatuthibitishia kweli kwamba ni kweli walizungumza, kwa sababu ukaribu ambao ulikuwepo kipindi kile ambapo alikuwa bado hajazungumza ile interview, kwenye ile interview, na sasa hivi tunaonekana kabisa kwamba kuna mabadiliko makubwa, au sio?
Yeah, kweli. Umeongezeka sana sana.
Tumsikize Tiffah akizungumza, alafu tuje tuangalie comment za watu walisemaje, kwa sababu hii video imepostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote ambaye ni bibi mtoto Ya bibi mtoto, na tutakuja tuona hapo watu wanasemaje sasa baada ya Tiffah kuzungumza hivyo.
Yeah.
The words.
If that person's temperatures are too high or if there are any other symptoms, they the nearest actually transfer that person to the nearest hospital for testing.
So hi guys, my name is Tiffah. I love Papa every day. Yeah. He does lots of work in his phone, his computer every time, yeah.
So Washington Committee though, how long will, of course, this screening take place?
Every time he loves me, he calls me every day.
From when exactly? Is it a full day screening or is it only for a short space?
Yeah.
But what does your papa do?
Well, as far as we understand as well, it will be for a full day.
Everything.
They're saying that they'll be until the shops close, starting about 4 o'clock or 6 o'clock this evening.
Like, what's his job? What's his job?
And they are saying that they will continue with these kind of screenings as much as possible.
We see him on TV, but what does he do?
And I mentioned earlier as well that there is screening taking place in other areas of the Northwest.
Really?
So they're saying that as long as it is possible as well, they will continue with these kind of screenings, and for as long as it actually is needed
Don't roll the eyes, and I know you're about to lie. What does Papa do?
I don't know.
to enter this particular mall,
He's a musician,
Musician.
to
artist.
And he's Diamond Platnumz.
about 6 o'clock until there isn't a very long.
Sasa kama ambavyo umetoka kumsikiliza bwana Tiffah, anasema kwamba babake anampigiaga simu kila siku na anafanya kila kitu kwa ajili yake.
Na anafanya kila kitu kwa ajili yake. Kwa hiyo manake Zari alikuwa anasema kwamba huduma za watoto wa Diamond hatoi, kumbe alikuwa anadanganya bana.
No, alikuwa anaongea ukweli, alikuwa ukweli kwa sababu kipindi kile, yani achana na kipindi hiki.
Alikuwa sahihi. Alikuwa ya
Ya kipindi kile si unajua tena kila mmoja alikuwa mbabe kwa mwenzake, au sio?
alikuwa kimya, kila mtu ashaamua kuchukua maisha yake
Ya Zari hataki kuonekana mnyonge, Diamond hataki kuonekana mnyonge.
kabisa.
So ndio maana kila mmoja alikuwa na maisha yake, lakini kwa sasa hivi inavyoonekana wameyamaliza.
Wameyamaliza kabisa maana
Na ndio maana hata watu wanasema kwamba inawezekana hapa ndoa ikaja, kwa sababu tunaona ukaribu ambao upo kwa sasa hivi ni mkubwa sana. Na hii hapa hivi imetokea tu baada ya Tanasha kuondoka bwana.
sio kwamba tu ya kabisa, au sio kama tu ni yale kurudisha tu mahusiano ya kwamba bana hizi Familia zielewane kwa sababu wote ni wazazi, ni mtu na mzazi mwenzie, yani aishe tu, yani sio kwamba lazima ndoa irudi.
Yote yanawezekana, kurudi Madale au tu kuyamaliza na maisha mengine ya kuendelea, au sio? Kwa sababu Zari kutokana na maneno ya Watanzania kwamba inawezekana akawa ni mwanamke pekee ambaye Diamond anampenda sana au alimpenda sana. Kwa hiyo ndio maana wanasema kwamba ana nafasi kubwa.
Unajua Zari ndo alimwacha Diamond. Unaona, kwa maana yake Diamond alikuwa bado anampenda yule mwanamke bana.
Sana sana sana.
Kwa afu ukija
Hadi sasa hivi napitaga kule kwenye ukurasa wake wa Instagram nakuta lile ua bwana.
Bado lipo bana.
Bado lipo.
Kwa hiyo Bana watu tulikuwa tunaifuatilia.
Kumbukumbu. Maana yake akirudi kwa Diamond anafuta lile ua.
Na sisi tunacheza nalo kwanza sasa hivi. Yaani siku akifuta tunajua tayari mambo yameshakaa poa.
Mambo yameshakaa poa.
Kwenye ukurasa wa Instagram wa Zari bado lipo lile ua jeusi.
Ya, bado lipo bwana. Sasa ngoja nikupeleke kwenye comment tofauti tofauti hapa ambapo watu wameweza kuandika. Wa kwanza hapa anasema kwamba hivi huyu mtoto meno ameshakataa kuota kabisa eh? Tiffah pamoja na Nillan ni watu wana mapengo bwana.
Meno ya juu hawana.
Bado ila wadogo.
Unajua afu unajua Tiffah kadumu sana na mapengo yani yule mwenzie Sio atakuwa anakula machocolate sana hayo.
au anakula sana pipi. Kuna mwingine akasema kwamba mtoto ananipaga raha huyu. Kuna mwingine akasema kwamba Tiffah wangu du, hayo mapengo sasa da. Anasema kwamba yafanye meno kuota bwana, lakini nakupenda sana binti Nasibu. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, tutaambia nini watu tusiompenda baba yake Tiffah na Tiffah yake. Anasema kwamba aka Chibu Dangote. Kuna mwingine akasema kwamba papa do everything na kwamba huyu hapa amekopi kama ambavyo aliongea Tiffah, kwamba bwana baba anafanya kila kitu kwa ajili yangu.
Kabisa.
Inavyoonekana jamaa anajitoa bwana.
Sana.
Na ndio maana mwenyewe anajistukia kwamba mtoto akikua huyu inawezekana akanichuna zaidi na zaidi.
Kabisa. Kwa hiyo unakuta Diamond anakuwa anaulizwa, anamuuliza mtoto wake unataka nini?
lakini zile pesa anatafutia watoto.
Unataka nini waletee? Ana mtoto anataja nataka vile vigari vya watoto vile unajua nini kila kitu yani magrama kama yote. Kwa hiyo sema mtoto akija kukua huyu atanifleece.
Kuna mwingine akasema kwamba wow, nampenda sana Tiffah, may God bless her. Anasema kwamba pia we mama Dangote nakupenda sana. Kuna mwingine akasema kwamba she is so beautiful. Kuna mwingine akasema kwamba Katifa kazuri jamani. Kuna mwingine akasema kwamba beautiful Tiffah. Mwingine akasema kwamba I know you cannot understand. Kuna mwingine akasema kwamba hivi mama Dangote anafahamu huyu sasa hivi yuko vizuri kwenye Kiingereza?
Issue ya Kiingereza yupo fresh.
Una uhakika gani?
Yupo kwa sababu Diamond mwenyewe kusema kwamba yani yeye baada ya kuona ameanza kuvuka boda alibidi watafutie walimu wote ambao wanamzunguka yeye hadi mama yake amfundishe Kiingereza.
Aliwatafutia walimu wamfundishe Kiingereza.
Inafikia hatua mwandishi wa habari kutoka nje anaanza kumhoji mama yake au ameenda kuchukua tuzo nje, ameenda na familia. Kwa mfano kama alienda kuchukua tuzo South Africa, alienda na familia yake. Kwa mara ya kwanza mama yake akamwambia ndio mara ya kwanza kupanda ndege kutoka nje ya nchi. Kwa alienda na mama yake Diamond. Sasa mama yake Diamond kipindi alikuwa anahojiwa na waandishi wa habari, lakini alikuwa anashindwa kuongea, umeona? Kwa Diamond alifika anamtetea, anaongea yeye, unaona? Kwa hiyo sasa ndio maana alibidi afanye vile kumfundisha mtafute mwalimu kufundisha Kiingereza. Mpaka sasa hivi yuko fresh. Unaona hata ile post ya juzi pale ile mambo ya kudeposit na kuwithdraw nini mambo
ya alitiririka pale alafu ya kisayansi kabisa yale. Deposit na kuwithdraw bwana, mambo ya kisayansi kabisa, Lakini inavyoonekana ni kwamba kwa sasa hivi iko vizuri.
unaona. Sasa hivi Kiingereza ipo fresh.
Yeah. Bwana, comment zingine zinaendelea na ndio maana pia hata tunaonaga anazungumza sana na Tiffah. Yeah, kwa right kama angekuwa hajui Kiswahili, angekuwa hajui Kiingereza asingekuwa anazungumza na Tiffah kwa sababu Tiffah hajui Kiswahili. Au sio? Kuna mwingine akisema kwa ndio maana hata yule nani yule mume wake ambaye ni Uncle Shamte anasema bwana, Kiingereza cha huyu mtoto kinataka kufanana na cha Mama Dangote. Mama Dangote kaiva bwana.
Kaiva sasa hivi bwana.
Mpaka Kiingereza kina yule Uncle Shamte anakifananisha na cha Tiffah.
Unajua bana, hata unajua hata ukimwangalia Tanasha Kiswahili sio sana kivile. Kwa sababu wake zake wote kwa hajui Kiswahili. Kwa ndio maana labda tu wakina Hamisa Mobetto ndio bongo bongo hao.
Kuna mwingine anasema kwamba Tiffah jamani ni wa moto. Kuna mwingine akasema kwamba cute wa Chibu. Kuna mwingine akasema kwamba pretty girl gang. Kuna mwingine akasema kwamba wow. Naona comment hapa ni nyingi alafu nyingi zinamsifia tu, au sio? Kwa hamna comment ambayo ni ya kusikitisha au ya kushangaza sana. Nyingi zinamsifia Tiffah. Tiffah ni mtoto ambaye anapendwa sana hapa Tanzania na nahisi hata Afrika, ndio maana hata followers wengi, au sio? Wanamfuatilia watu wengi.
Hata followers anazidi wasanii wengi sana kibongo bongo.
Hapa kibongo bongo mbona wasanii wengi mnaona na kadri siku zinavyozidi kusonga mbele ndio Tiffah atazidi kuwa na followers wengi zaidi na zaidi. Labda tu akikua labda abadilishe matakwa yake yawe yasiwe ya mitandaoni, au sio?
Ila lakini jinsi alivyomjenga huyu hawezi akaacha. Anaona kuna furaha fulani hivi, unajua mitandaoni kwa yeye, yani anavyoishi na mamake. Anaona kama ni furaha.
Afu ameshajua kuact.
Jinsi ya kuongea kwa watu, kuongea mbele ya kamera mapema sana.
Ameshazoea, yani ashazoea waandishi wa habari yani. Ya kweli kweli.
Ameshawahi kuhojiwa kweli huyu?
Bado, lakini jinsi anavyokaa pale bila hapo anaweza kurekodiwa.
Bado.
Ameshazoea, yani ile ni kabisa.
Kashazoea au sio? Anaona hamna, yani hatetereki kwa chochote au sio?
Yeah.
Bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. Hello.